Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambapo takwimu hizi zinaonyesha bado kuna ongezeko la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, hasa kwa wilaya ya Magharibi B hapa visiwani Zanzibar.
Kubaka ni matukio 59, ulawiti matukio 14, kuingiliwa na kinyume na maumbile matukio 4, kutorosha matukio 8, shambulio la aibu ni matukio 9 na shambulio la kawaida ni matukio 20. Na kielelezo 1.1 inaonyesha idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa wilaya kwa mwaka 2020 mwezi wa Julai. Tunaona kwamba Magharibi B inaongoza zaidi kwa matukio ambayo ina idadi ya matukio ni 24 ikifuatiwa na Magharibi A pamoja na Mjini.
Sheria ilishasema mbakaji miaka 30. Sasa kwa nini hakimu usimfunge mtu miaka 30? Matokeo yake unamfunga miaka 4 pengine kwa makosa yake mawili, kutorosha na kubaka miaka 8, lakini pia adhabu ziende sambamba. Baada ya kutumika miaka 8 atumikie miaka 4. Kwa hiyo watu wanaona ni kitu cha kawaida, miaka 4 sitakwenda jela pale, miaka 3 mimi narudi hapa. Sasa kwa kweli kuna vitu vingi.
Kutolewa kwa takwimu hizi za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia mara kwa mara kutatoa fursa kwa wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji pamoja na serikali kuweka mikakati madhubuti ya kuweza kuondoa tatizo hili la unyanyasaji wa kijinsia hapa visiwani Zanzibar. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.